Wananchi wenzangu, ndugu viongozi, naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya serikali kusema na nyinyi juu ya programu hii muhimu ambayo itakwenda kuanzishwa katika wilaya yetu. Kama mnavyofahamu kwamba jamii yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali, na moja ya jukumu la msingi kabisa la serikali ni kukabiliana na changamoto hizo kwa niaba ya wananchi na kuleta nafuu na ustawi wa wananchi wote. Kwa kutokana na kwamba tumekuwa na mapokeo ya kila aina ya changamoto, zipo changamoto ambazo zinatatuliwa kisheria, changamoto zinazoshughulikiwa kiutawala, changamoto zinazoshughulikiwa kifedha, changamoto zinazoshughulikiwa kisera, lakini changamoto za kisheria zinazidi kuongezeka kila siku kutokana na uelewa mdogo wa sisi tunaosimamia sheria ama wale ambao wanahitaji sheria iwasaidie. Kwa ofisi yetu ya mkuu wa wilaya iliona ipo haja na hoja ya kuwa na programu maalum ya kuwa na msaada wa kisheria kwa wananchi wetu, lakini msaada wa kisheria pia ambao utajenga uelewa na uwezo wa viongozi wetu wa serikali za mitaa kufahamu ni mambo gani ya kisheria yanatatuliwa kwa namna gani, je, yako kwenye mamlaka yao au yanaweza kushughulikiwa na mamlaka zingine. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, ndugu viongozi na ndugu mawakili na wasaidizi wetu katika huduma hii, kila mmoja tunaamini atafanya vizuri. Niwahakikishie ushirikiano wa wenyeviti wetu wa mitaa, niwahakikishie ushirikiano wa serikali kwa maana ya serikali yote kwa ujumla. Na leo tuko na mkurugenzi hapa, ndio mwenye mamlaka juu ya watendaji wote wa kata, watendaji wote wa mitaa na wenyeviti wa mitaa. Na tumemuita kwa sababu gani? Yeye anafahamu ni namna gani tunahitaji huduma hii kwa wingi na ni namna gani anaweza kuitumia kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zinakabili watu wake. Watu wetu wana changamoto nyingi, lakini tunaamini hii ni sehemu ya kwanza ya kuzitatua, kwanza kwa kuwajengea uelewa, lakini pili kwa kuwasogezea huduma karibu ili waweze kuepukana na changamoto hizo. Ni imani yangu kwamba nyinyi ambao mmekuja kutusaidia pamoja na sisi ambao tunasaidiwa, tutaunganisha nguvu kuhakikisha wananchi wetu wanaopata msaada ambao tumekusudia. Ndugu zangu, kama mnaofahamu kwamba sina desturi ya kuongea sana, hasa kwenye vikao vya asubuhi, nikifahamu kwamba tuna kazi nyingi za kufanya, lakini tungependa huduma pia ianze kwa wakati, watu waweze kusikilizwa, watoe changamoto zao na zitatuliwe kwa wakati. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuja, na nitamke kwamba programu hii kwa wilaya ya Ubungo sasa tumeizindua.
Naomba nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee kwanza kukupongeza kabla ya kushukuru. Nakupongeza kwa sababu yani akili zako sio za kawaida. Una mambo mengi ya ubunifu unayoyafanya ndani ya wilaya hii. Lakini pia niwaombe sana waheshimiwa wenyeviti wa mitaa. Hii ni fursa, na kama ulivyosema, kwa hiyo hii ni fursa, watakapofika kwenye maeneo yenu, basi naomba mtoe ushirikiano ili wananchi, na wengi mnawajua wenye matatizo na shida mbalimbali, waweze kupata uelewa kwa pamoja. Lakini kwetu watendaji wa mitaa na kata, naona wako wachache, niombe, nimesikia agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutoe ushirikiano kwa hii timu. Basi niwaombe sana kila mmoja kwa nafasi yake aone kwamba hii ni golden chance kwa maana ya kupunguza kero ndani ya wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kukushukuru sana, lakini pia niwashukuru wote waliojitokeza asubuhi ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa programu hii. Asante sana na tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana.